Mimi jina langu ni Sharif Ali Sharif, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Suala la visiwa vidogo vidogo ambavyo sasa serikali imeamua kuvipa wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza. Mchakato wote ule unakwenda sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili. Kwa hiyo kulikuwa na awamu ya kwanza ambapo tulitangaza visiwa 10 na tukatangaza tena katika awamu ya pili visiwa vingine 10. Ule mchakato wa mwanzo, visiwa ambavyo tumevitangaza kwa ajili ya uwekezaji, kabla sijavitaja, labda niseme tu umuhimu wa wananchi kuelewa sababu za serikali kupelekea visiwa hivi vidogo vidogo kuweza kutumika kwa ajili ya kusaidia uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyojua kwamba Zanzibar, baada ya kufanya utafiti wetu tumegundua kuna visiwa 52 vidogo vidogo ambao viko Unguja na Pemba, na kulifanya utafiti wa kina wa kuangalia jinsi gani visiwa hivi vinaweza vikasaidia kiuchumi katika nchi yetu. Ndani ya visiwa hivi kuna visiwa ambavyo wanaishi wananchi, lakini kuna visiwa ambavyo hawaishi wananchi. Na baadhi ya visiwa hivi vinatumika kwa ajili ya mambo ya kilimo, kuna watu wanakwenda kufanya mambo ya dago ya uvuvi, na tuliona kwa kipindi chote hicho baada ya ule utafiti kufanyika, ilionekana kwamba bado havijatumika vizuri kuweza kusaidia nchi yetu. Na baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kuja na sera yake ya uchumi bluu, tuliona ipo haja sasa pia visiwa hivi viingie ndani ya masuala ya uchumi bluu kusaidia nchi yetu kiuchumi. Niseme tu visiwa hivi havijauzwa wala havitouzwa. Mchakato unakwenda kwa kisheria kabisa. Kwa hivyo mwekezaji yoyote anayokuja, awe wa ndani awe wa nje, anakuwa anapewa kutokana na mikataba maalum ya kukodishwa, kama ambavyo miradi mingine ambayo inaonekana ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba inavyokwenda, ardhi zile zinakuwa ni kwa ajili ya kukodishwa. Inaweza kuwa ardhi imekodishwa miaka 33, 66, 99, lakini sheria ndiyo ambayo itaelekeza visiwa hivi au ardhi iliyoko katika maeneo hayo wapewe kwa muda gani kulingana na kile ambacho wanataka kukifanya. Lakini chengine ambacho labda nikiseme ni kwamba katika visiwa vyote ambavyo nimevitamka hapa 52, tumejaribu kuangalia ni visiwa gani vitaweza kuvutia wawekezaji, na tumegundua kwa awamu ya kwanza tutangaze visiwa vifuatavyo. Kwanza ni Pemba, kuna kisiwa kinaitwa Misali. Kuna kisiwa chingine ambacho kinaitwa Pungume kipo Zanzibar, Unguja. Kuna kisiwa chingine kinaitwa Mtangani kiko Pemba. Kwale kiko Unguja. Chapwani kiko Unguja, nje tu ya yule mji mkongwe. Changuu maarufu Prison Island kiko Unguja. Kisiwa cha Bawe, na kuna kisiwa kinaitwa Snake Island. Lakini pia hapa karibu na Fumba kuna visiwa viwili vidogo vinaitwa Pamunda. Kwa hivyo vyote viko karibu, kwa hiyo sisi tumeipa jina Pamunda A, halafu kuna Pamunda B. Hivi ni visiwa 10 ambavyo tulivitangaza, na bahati nzuri wawekezaji wengi sana walikuja kuonyesha nia ya kwamba wana hamu ya kuja kuwekeza katika maeneo hayo. Na katika awamu ya pili visiwa ambavyo vilitangazwa ni Jombe kiko Pemba Kusini, Kwata kiko Pemba Kusini, Matumbini A, kuna kisiwa kinaitwa Miwi kiko Unguja, Sume kiko Unguja, Fundo, Kashani kiko Pemba, Njao kiko Pemba, na kisiwa chingine pale karibu na Tumbatu kinaitwa Popo. Kwa hivyo utakuta ni visiwa ambavyo tumeona ipo haja ya wawekezaji kuja kufanya uwekezaji wao. Kwa hiyo kwa kujibu swala lako niseme tu mchakato huu umekwenda kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza tayari tumeshawapatia hao ambao walifanikiwa kuvipata kutokana na criteria ambazo tumeziweka, zikiwemo aina gani ya uwekezaji wanaoleta pale, Kiasi gani cha pesa za uwekezaji huo zitaingizwa pale, lakini pia ile pesa ya mwanzo ambao wako tayari kuilipa. Kwa hivyo ushindani ulikuwa unaendana na hali hiyo. Lakini chingine ambacho ni muhimu ni kwamba chochote kinachoenda kuwekezwa pale kiekezwe kwa kuzingatia mazingira ya bahari, lakini mazingira ya visiwa vyetu ili visije vikaharibiwa. Makampuni ambayo yamepata zabuni, wale ambao walikuja na nia ya kutaka kuingia ushindani walikuwa ni wengi sana, walikuwa ni makampuni karibu 70, lakini kati ya hayo visiwa vile vilikuwa 10, kwa hivyo ikabidi tuvipate visiwa 10 ambavyo tumevizungumza sasa hivi vya hii awamu ya pili, bado hatujawapa award. Tumeshajua ni vipi, ni mapema sasa hivi kuvitangaza, kwa hivyo bado tunafanya ile kitu tunaita due diligence, kuyajua makampuni vizuri zaidi. Lakini vile vya mwanzo, kampuni ambazo nazikumbuka sasa hivi, kisiwa cha kwanza Changuu, hapa kuna kampuni inaitwa Changuu Lodge Limited ambao wao watawekeza pale kiwango cha pesa zisizopungua dola milioni 20. Na kisiwa cha pili ni Bawe. Bawe kuna kampuni inaitwa Bawe Retreat Limited. Hawa ni wawekezaji wageni ambao watawekeza sio chini ya mtaji usiopungua dola milioni 30. Kisiwa cha tatu kinaitwa Chapwani. Hawa ni wawekezaji wa ndani wanaitwa Zantexas Limited, nao watawekeza pesa zisizopungua dola milioni 20. Kisiwa cha nne kinaitwa Kwale. Hawa pia ni wawekezaji wa ndani. Kampuni inaitwa Group 8 Holding Limited, wao watawekeza jumla ya mtaji wa dola milioni 68. Kisiwa cha tano ni Misali. Kampuni hii, kisiwa hichi kiko Pemba, inaitwa East African Investment Limited. Mtaji ni dola milioni 83. Kama nilivyosema, kulikuwa na Pamunda A na Pamunda B, zote zimechukuliwa na kampuni inaitwa Tulia Zanzibar Beach Resort, ambazo kila moja kutawekezwa sio chini ya dola milioni 15. Kwa hivyo Pamunda A milioni 15 na Pamunda B milioni 15. Alafu kisiwa chengine kinaitwa Pungume. Kisiwa hichi kimepewa mwekezaji anaitwa Imperial East African Limited na watawekeza jumla ya mtaji wa dola milioni 10.5. Lakini pia kuna kisiwa kile cha Snake. Hawa wao ni hawa wa Zantexas, wawekezaji wa ndani ambao watawekeza dola milioni 10. Kwa hivyo kwa awamu hii ya kwanza kampuni ni hizo, na mtaji ule ambao utawekezwa pale si chini ya dola milioni 280 kwa ujumla wake. Kitu muhimu ambacho wananchi wanatakiwa wakifahamu, wakielewe ni kwamba kulikuwa na maneno mengi ya kwamba visiwa hivi vinauzwa. Nawaambia tena, hii si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu, na serikali imeshatamka hivyo na Mheshimiwa Rais ameshatamka hivyo. Visiwa hivi havijauzwa. Ardhi Zanzibar ni mali ya serikali, haiuzwi, inakodishwa kwa utaratibu maalum wa uwekezaji. Unakuja na uwekezaji ambao serikali una nia ya kuhakikisha kwamba utasaidia na utaleta faida kwa jamii, utaleta faida kwa nchi, kwa maana ya kuleta hizo ajira, lakini pia kunyanyua masuala haya ya kupata revenues kwa maana ya mapato kwa serikali na kwa wananchi, na kuhakikisha wanalinda mazingira yetu. Basi sisi tunakuwa hatuna pingamizi watu waweze kuwekeza katika maeneo. Kwa hivyo haviuzwi, vinakodishwa. Suala la wananchi au jamii ambao ama walikuwa wanaishi ndani ya visiwa au walikuwa wanavitumia visiwa hivyo, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna visiwa ambavyo wako watu wanaishi, lakini kuna visiwa ambavyo hawaishi watu, lakini still watu walikuwa wanavitumia. Unaweza kukuta pengine watu wanaishi maeneo mbali pengine, lakini wanakwenda kule kwenye dago wanatumia kwa uvuvi.
Pale Tumbe ukitizama kuna watu wanaishi katika vijiji vyao, lakini wanakwenda kisiwa kinaitwa Hamisi kwa ajili ya kulima kilimo, akiwa waishi kule. Sasa serikali imeliona hilo na ilikuwa makini sana kwamba visiwa ambavyo wanaishi watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Hakuna atakayezuiwa kuondolewa kwenye kisiwa. Kila mmoja atakaa anaendelea na maisha yake kama kawaida. Na wawekezaji ambao watakuja pale watawekwa maeneo ambayo hayahusiani kabisa na makazi wanaoishi wale watu. Kwa hiyo hakuna nyumba itakayovunjwa, hakuna sehemu itakayochukuliwa, kila mtu ataendelea na maisha yake, kila mtu ataendelea na harakati zake za kila siku. Kubwa ambalo tumelifanya ni kwamba hawa wawekezaji wanapokuja katika maeneo ambayo wanaishi watu, ni kuhakikisha ile miradi inayofanywa pale wao ndiyo kipaumbele. Kwa hivyo miradi ile iwahusishe wale wananchi wanaokaa pale, kama ni suala la ajira, kama ni kusaidiwa masuala ya shule, kama kuna njia ya kufanya barabara angalau ifikike katika maeneo yao, vyovyote vile. Lakini kuna suala tunaita corporate social responsibility liko ndani ya mkataba kuhakikisha wawekezaji wale wanapokwenda pale wanawasaidia wananchi walioko katika maeneo yale na wasiwabughudhi na shughuli zao. Na tunachotarajia ni kwamba na wananchi nao wataheshimu wawekezaji ambao watakuweko pale, ili nao iwe ni faida kwao, kwa sababu serikali imepeleka maendeleo yale si kwa ajili ya nchi peke yake kwa ujumla, lakini zaidi kwa ajili ya wale watu ambao wanaishi maeneo yale yaliyoko pale. Kwa hivyo kama watu wanaendelea na tamaduni zao zitahifadhiwa, zitatunzwa. Kuna maeneo ambayo watu wana jadi zao za kufanya katika visiwa havitoguswa, wataviheshimu hawa wawekezaji. Almuradi tunachokitaka ni ile harmony, tranquility ya yale maeneo, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya shughuli zake bila ya kuingiliwa. Lakini unaweza kukuta kuna visiwa ambavyo pengine watu walikuwa wanahusika na masuala ya uvuvi, wanaenda wanaweka dago pale. Kutakuwa na maelewano baina ya serikali, mwekezaji na hawa watu walioko pale, kuhakikisha kwamba uvuvi wao wanaofanya pale sasa unakuwa wa tija zaidi. Kwa hivyo kama wao walikuwa na boti ndogo ndogo ambazo haziwafanyi wao kufika mbali, mwekezaji atawajibika kuhakikisha wanapatiwa zana za kutosha kwenda huko mbali kwenda kuvua, na kile ambacho anakivua kinakuja pale katika yale mahoteli au miradi ambayo ipo katika visiwa vile, ili wao sasa iwe tayari wana soko linalohusika. Kubwa ni male mashirikiano baina ya wananchi wale walikuwa wanatumia hivyo visiwa na serikali pamoja na hawa wawekezaji. Wawekezaji tayari tumeandaa mikataba maalum, na mikataba hiyo iko katika hali ya kuhakikisha wananchi wetu wanafaidika na kinachoenda pale. Wananchi wetu wananufaika kwa maana ya kwamba kupata hizo ajira, wana vitu vyao kuweza kuviuza. Kama ni kilimo, basi kwenye kisiwa hicho hicho tutaendelea na kilimo chako ambacho kama pengine ulikuwa unalima muhogo, lakini mwekezaji anachokitaka ni mananasi au ni mboga mboga, basi mtakubaliana kwamba we ukilima mboga, ukilima mananasi, basi mimi ndo nitakayoyanunua, au ukilima muhogo nitanunua kiasi fulani, chengine utaenda kuuza soko jingine. Almuradi kutakuwa na hii swala la uhusiano mwema. Tunachotaka sisi ni kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa wanakuwa na uhusiano mwema pamoja na wale ambao wanaishi pale. Kubwa ambacho wananchi wanatakiwa wakifahamu, serikali haiko tayari kuona visiwa vile vipo tu vimekaa havileti faida yoyote. Sababu serikali imeingilia swala hili kuhakikisha kunaletwa huu uwekezaji ili faida ya kiuchumi na kijamii ipatikane pale. Jambo ambalo ni muhimu ni swala la mazingira. Hatutoruhusu wawekezaji kuja kuharibu hayo mazingira. Kwa hivyo yoyote anayekwenda pale atasaini mikataba ya kuhakikisha mazingira ya pale yanatunzwa vizuri, usalama wa eneo yale yanatunzwa vizuri, sheria za nchi wanazitunza vizuri, ya taratibu na za kijamii zilizoko pale pamoja na tamaduni zilizoko pale zinaheshimiwa na wananchi. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo sisi tunalisimamia na tutahakikisha linakuwa hivyo, kuhakikisha kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi inaleta tija, na tija ile ambayo kila siku alikuwa anaisema wakati wa kampeni, neema tupu. Yajayo ni neema tupu, na ndicho ambacho tunakwenda nacho sasa hivi. Mikataba yetu iko wazi, na iko wazi kwa maana ya kuweka tunaita time frame, muda maalum, kwamba tarehe tunayosign Kwa mfano huo mkataba wa kukodishwa ardhi au huo mkataba wa kuwekeza katika visiwa isizidi muda wa mwaka mmoja, watu wameshaanza kufanya shughuli za pale. Kwa hivyo kama ni uendelezaji uwe tayari tunauona. Baada ya mwaka mmoja tukiona kisiwa kiko vile vile, basi tunamnyang'anya, kwa sababu hivi ninavyokuambia masimu na mabarua na maombi ni mengi sana kutoka kwa wawekezaji wakubwa zaidi ya watu tulionao kutaka kuwekeza pale. Kwa hiyo mtu tukiona kidogo anasuasua, hatutochukua muda, tutamfutia mradi wake, tutampa mtu ambaye yuko serious. Na sio hilo tu, anaweza kaanza mradi lakini hataki kuendana sawa na wananchi walioko pale. Pia katika mkataba iko wazi, tunataka heshima iwepo kwa wananchi wetu. Serikali hii ipo kwa ajili ya wananchi wetu. Hilo tunataka watu walifahamu. Mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya maisha yao, mabadiliko ya sura ya Zanzibar, kwa sababu hivi visiwa na uchumi bluu ambao tunauzungumza muda wote ni kwamba hawatojenga eneo kubwa ndani ya kisiwa. Zaidi tunataka wajenge nje katika bahari, kama tunavyoona wenzetu wa nchi za Maldives au ukienda nchi kama Bali, visiwa vya Bali Indonesia, wanakuwa wanajenga nje kwenye bahari kwenyewe. Na ukiziangalia zile design zao ambazo wanazo zinapendeza. Kwa hiyo tutataka watu watumie bahari zaidi katika ujenzi wa visiwa, waache kujenga katika vile visiwa zaidi, lakini huku. Kwa hivyo utakuta hata ile mandhari ukiyatizama inapendeza sana. Hivi ndio vitu ambavyo tunavitaka. Zanzibar itakuwa hivi sasa hivi. Mtu anakuja anajua anakuja sehemu ambayo utalii wake ni utalii wa daraja la juu sana. Na hizo pesa zikipatikana ndizo hizo zitakazojenga hayo mashule, ndio hizo zitakazojenga mabarabara, ndio hizo zitakazosaidia katika mahospitali. Kwa ufupi, nchi yetu itanawirika sana kutokana na uchumi wa visiwa ambao Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amekuja nao. Changamoto tulizonazo kama mamlaka, huwezi kuwa na taasisi ambayo haina changamoto. Changamoto zipo tu. Na nadhani zile changamoto ndio zinazotoa fursa ya kufanya tujipange, tufanye vizuri zaidi. Hapa tulikuwa mwanzo tulikuwa na changamoto ya swala zima la bureaucracy. Sio kwa Kiswahili ukiritimba wanaita. Urasimu, sio ukiritimba, urasimu. Unaweza ukawa ombi limeletwa, imechukua muda mwezi mzima halijafanyiwa kazi. Hicho kitu ambacho tumejiandaa vizuri, tumekiondoa. Ukileta ombi lako hapa sasa hivi zaidi ya siku 3 tayari umeshapata hata hicho cheti cha uwekezaji. Lakini si vyeti vya uwekezaji tu, hata hizo vibali vya ujenzi, masuala hayo ya ripoti za mazingira na vyeti vyao. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni capacity ya watendaji wetu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunatoa mafunzo ya kutosha kuhakikisha kwamba watu wanajiongeza vizuri katika kuelewa mambo. Tunazungumza suala la diplomasia ya uchumi, kwa sababu uwekezaji kama tunataka tutoke nje, na maana lazima tutumie diplomasia, tutumie hizi balozi zetu zilizoko nje, tuweze kufuatana na viongozi kwenda huko. Kwa hiyo kuwafikia hao wawekezaji kidogo ni changamoto, kwa sababu kunahitaji pesa kwenda huko. Lakini kwa sababu sasa hivi tunajiandaa kuweka kila kitu katika mitandao, kwa hiyo tutawafikia sasa kwa kutumia hiyo mitandao ambayo ipo, bila ya wao kuja au bila ya sisi kwenda, lakini tunaweza tukazungumza. Mara nyingi tunakuwa na mikutano mingi kwa kutumia hizi Zoom ambazo zina tija nazo zinafanya wawekezaji wanakuja hapa. Changamoto nyingine ambayo tunayo ni zile taasisi nyingine, kwa sababu ZIPA haiwezi kufanya kazi bila ya kushirikiana na taasisi nyingine. Kwa hiyo taasisi nyingine zilitakiwa zitufahamu sisi ile pace yetu tunayokwenda nayo, speed tunayoitaka, speed anayoitaka Mheshimiwa Rais. Na baada ya kukaa tukazungumza, tukajipanga, nao wenzetu nashukuru wameweza kutufahamu, na sasa hivi mambo mengi hapa yanakwenda kwa muda mfupi sana. Hii ni kituo kimoja cha uwekezaji, kwa hivyo kuna kona taasisi karibu 12 ziko hapa ambazo tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo hii awamu ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi inataka. Na ni nini? Ni kuhakikisha maendeleo na uchumi kwa kutumia uchumi bluu unakuja juu sana. Asante.